Msajili wa Hazina ndugu Benedicto Mngonya amesema kukamilika kwa mradi wa upanuzi wa kiwanda cha sukari unaofanywa na kampuni ya sukari ya Kilombero unatarajiwa kuongeza ushindani, kukuza uchumi wa taifa na mtu mmoja mmoja, lakini pia kuongeza upatikanaji wa sukari.
Niwashukuru kwa kunileta kwenye mradi huu tunaojenga ambao utaongeza uwezo wa kuzalisha sukari katika kiwanda hiki cha Kilombero. Uwezo wa sukari utakaoongezwa ni tani 271,000. Huu utakuwa ni mradi mkubwa nchini kwetu na hata kwa Afrika, utakuwa ni wa kisasa zaidi. Na hatua iliyopo saizi ni nzuri kwa sababu vifaa vyote vimeshanunuliwa na tunatarajia mradi kukamilika mwaka 2024 mwezi wa 6, na hapo ndipo utaanza uzalishaji. Hatua hii itapunguza kile kinachotokea mara kwa mara, sugar gap.
It's great to be here on site along with our government shareholders at KilomberoSugar. Ilove Sugar Group owns 75% of this and the government the other 25%. Ilove Sugar is in 6 African countries, and this is by far the biggest investment we've made on the African continent in the history of the company. We're investing behind the government's desire to continue to industrialize and also for self-sufficiency in sugar. We're going to close the so-called import gap, and we're going to make sure that Tanzania produces all the sugar it needs for domestic consumption. At the same time, we're going to increase local grower contribution by 1 million tons of sugarcane. So they're going to go from 600,000 tons of cane to 1.6 million tons of cane. So it's a 1 million ton increase in cane for growers. So to spread the benefits of this project to the local growers and to create prosperity in the Kilombero Valley.
Kwa upande wake, mmoja wa mkandarasi mzawa anayeshiriki ujenzi wa upanuzi wa kiwanda hicho amesema.
Naitwa Elvis Mpuya, ni mkurugenzi wa kampuni ya ujenzi ya Kizalendo. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa ushirikiano wote inayotoa kwa ujenzi wa kiwanda hiki. Nafikiri tunaenda kufidia ili pengo lote tulilokuwa nalo, na sisi tunashukuru wananchi wa hapa Kilombero wameweza kufaidika kwa njia moja ama nyingine, na sisi tunaweza tukapata nafasi ya kuajiri vijana wengi na material mengi naona yanatoka hapa hapa Tanzania, kwa sababu naona kuna nondo zinazotoka hapa hapa, kuna simenti inatoka hapa hapa, lakini pia kuna vyombo, mashine nyingi zinatumia mafuta, diesel, petroli ambazo zote zinatoka hapa hapa Kilombero.
Upanuzi wa kiwanda utakamilika Juni mwaka 2024. Kinatarajiwa kuzalisha tani 271,000 kwa mwaka kutoka tani 126,000 kwa mwaka hali ilivyo sasa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.